Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika mafundisho yetu kwa ajili ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 11, ni Pentecost 24. Somo la Injili ni Marko sura ya 12 mstari wa 13 hadi 17, na wazo la siku ni kuenenda katika kweli. Mimi ni Mwalimu Mike
Na Mchungaji Mmasa.
na tunashukuru sana kwa kujiunga na sisi katika mafundisho yetu, na tunatumaini ya kwamba kwa pamoja tutajifunza neno la Mungu na kuweza kumtii na kumpendeza, lakini pia na kuwafundisha wengine. Tutaanza kwa kusoma kifungu cha somo la Injili, Marko sura ya 12 mstari wa 13. Karibu.
Asante. Katika kifungu hiki Biblia inasema, wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari nione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana. Amen.
Hapa tunasoma habari ya Yesu anakaribia mwisho wa huduma yake ya hadharani, na inakaribia wakati ambapo anakamatwa na kusulubishwa. Na tunaona katika mazingira hayo hata sura hii ya 12, watu wanajaribu kumnasa au kumteka Yesu kwa maneno, kwa kumuuliza maswali, ili kwamba ama watakuwa na sababu ya kumshtaki kwa sababu amesema kitu ambacho kwa mtazamo wao anakufuru, au ili aseme kitu mbele ya watu ambayo makundi ya watu, mkutano wa watu wanaanza kuto kumpenda sana. Na walifanya hivyo kwa sababu mstari wa 12 wakatafuta kumkamata, lakini wakaogopa mkutano. Kwa hiyo hao viongozi wa Uyahudi walitaka kumwondoa Yesu, lakini hawakuweza kufanya moja kwa moja kwa sababu waliona watu watachukizwa. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta kwa ujanja njia ya kumtesa, njia ya kumpata kusema kitu ambacho itawafanya watu kumchukia, waweze kumkamata kwa urahisi. Halafu na wanakuja na swali hili ambalo kwa mtazamo wao litampa changamoto sana, ama atasema neno la kumpendeza Kaisari na watu watamchukia, au atasema neno la kuwapendeza watu halafu na Warumi watamchukia na kumkamata. Lakini kabla hatujaingia kwenye swali lake, mstari wa 14 inasema jambo katika kuenenda katika kweli na kuwa mtu wa kweli, na ni muhimu tukianza hapa na kufikiria. Mstari wa 14, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Hapo hapo mchungaji anasema Yesu akiwa mtu wa kweli, wanasema hivyo, wanatambua hivyo, halafu na wanaonyesha kwa kupima kwao ni mtu wa kweli kwa sababu hajali cheo na hatazami sura za watu. Kwa hii inaweza kuwa na maana gani katika jambo la kusema au kunena kwa ukweli?
Tunapata picha ya uaminifu wa Yesu kwa Mungu kwa sababu wanachokishuhudia ya kwamba wewe u mtu wa kweli, wanasema katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Kwa hiyo ni uaminifu wa Yesu kwa Mungu. Lilikuwa ni jambo la wazi. Hata kama walikuwa hawamkubali, hawampendi, lakini anachokisema wanaona lengo lake ni kwa ajili ya Mungu.
Kwa hiyo hakuogopa watu, hakuogopa wanaompinga, kwa sababu kwa makundi haya kuna watu wa dini kweli kweli na kuna watu wa siasa kweli kweli, lakini likija swala la Yesu kufundisha, kusema neno la Mungu, haogopi, anasema ukweli, anayefundisha njia ya Mungu kweli. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu kwa kuwa alibaki katika kweli ya Mungu.
Yeah, kwa hiyo na labda tukifikiria swali kwa upande wa pili, ukijali cheo na ukitazama sura ya watu, inawezaje kuharibu uwezo wako wa kusema katika kweli?
Hofu inaweza kuondoa ujasiri kwa mtu ambaye atatizama cheo cha mtu. Hawezi kukemea uovu, hawezi kusahihisha makosa kwa sababu anaangalia cheo cha mtu, anaangalia sura ya mtu, huyu ni nani, na pengine haifai kumkosoa, haifai kumwelekeza, haifai kumsahihisha. Lakini Yesu haikuwa hivyo kwake. Cheo na sura na namna ya watu haikuwa shida kwake. Shida yake ilikuwa ni kusema ukweli ili wapate kusaidika, wapate kujua ukweli huo huo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaliona ikiwa mtu ataangalia cheo, ataangalia sura na mambo mengine kama hayo, anaweza kupoteza ujasiri na mwisho akakosa kutimiza wajibu wake.
Ikiwa una hali ya kutaka kumpendeza mtu kwa sababu ni mwenye cheo au kwa sura yake ni mtu ambaye anaonekana ni muhimu, mzuri, ikiwa lengo lako ni kumpendeza, inaweza kukufanya wewe kusema mambo ambayo unafikiri yeye atapenda badala ya kusema kweli. Kwa hiyo badala ya kuwa mtu wa kweli, umekuwa mtu wa kupendeza watu kwa maneno yako. Kwa hiyo mtu wa kweli na kuenenda katika kweli ni kuenenda kwa imani katika Mungu, na kwa sababu ya imani katika Mungu kwa ujasiri, ili kwamba unaweza kusema kweli kwa watu wote katika upendo, lakini kusema kweli licha ya kwamba huyu mtu ni mwenye cheo au mwenye sura nzuri au kitu kingine, kutokujali mambo hayo. Kwa hiyo tunawezaje kuwashauri watu au kuwatia moyo watu kujifunza katika mfano wa Yesu hapa?
Yesu alikuwa na kazi maalum ya kuhakikisha kwamba kila anachokifanya analenga kumpendeza Mungu, na pia alikubali wema wa wengine ikiwa walilenga kumpendeza Mungu. Kwa hiyo alibaki kuwa mkweli kwa sababu anajua nini inafaa kwa Mungu na watu wote wanapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo ninaweza kutia moyo kwamba kitakachoweza kutufanya kuwa wa kweli ni ikiwa tunatambua kusudi la Mungu na tunalenga kumpendeza Mungu katika kazi zetu, katika wajibu wetu, ikiwa ni huduma ya kanisa, wachungaji, wainjilisti, watumishi wa neno la Mungu. Ikiwa lengo letu ni kumtukuza Mungu kwa kazi hii, basi hiyo itatufanya tuwe wa kweli na tuendelee kufundisha kweli na kuwasaidia wengine kujua kweli kupitia mafundisho yetu na kazi yetu na maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni ya muhimu kwa kila mmoja, kwa sababu tukitoka nje ya lengo la kumpendeza Mungu katika kila tunachokifanya kwa kazi yake, tutaingia na kujaribiwa kuwapendeza watu katika huduma na kazi tunazofanya, na tukifika hapo tutapoteza lengo la huduma yetu.
Kwa Wakristo sisi tunafuata Yesu, na hapa tunaambiwa Yesu ni mtu wa kweli. Tunajua alichosema kila wakati ni kweli, na pia mwenendo wake ulifanana na maneno yake, ni mtu wa kweli, ulifanana na kweli ya Mungu, na Mungu ni kweli. Na kwa hiyo sisi Wakristo tunapaswa pia kuwa watu wa kweli na kukimbia hali ile ya watu wengine ambaye hawamjui Mungu, na hali ile ya labda tulikuwa nayo kabla ya kumjua Yesu, hali ya kusema uongo, hali ya kutumia usingiziaji, hali ya kutumia hila na kudanganya watu. Na mambo haya yote hayafai wa Kristo, hayafai kabisa. Sisi tunapaswa kuwa watu wa kweli na kusema kweli mara zote, kusema kweli katika upendo. Wakati mwingine labda ni kunyamaza Kimya ili tusiseme uongo, kutumia hekima katika mahusiano yetu ili tusiwe katika hali ambayo tunafikiri, tunahisi, tunajaribiwa kusema uongo, lakini kuwa watu wa kweli, kwa sababu tunaposema kweli tunafanana na Yesu na tunampendeza Mungu katika jambo la kweli. Lakini ni nzuri kusema hivyo. Kibiblia, kweli, neno la kweli ni neno ambalo linafanana sawa sawa kabisa na uhalisia, jinsi mambo yalivyo. Kuna watu wengi ambayo wanasema maneno yao yanafaa ikiwa yanashinda au yanatekeleza au yanafanikiwa kupata lengo lao. Kwa hiyo wanasema ikiwa nimesema neno ambalo si kweli, lakini ni kumpendeza mtu na huyu mtu alinipa kitu kile ambacho ninataka, basi ni neno kweli. Kwa mfano, tunaweza kufikiri mtu ambaye anaenda kwa tajiri na kuomba kitu na anaweza kusema, baba, ninahitaji 10,000 kwa sababu nimepata shida na sikutumia hela yangu vizuri na kuna dharura na ninahitaji 10,000, naomba unisaidie. Labda hii ni jambo la kweli, lakini haitakuwa na nguvu. Mwingine anaweza kuja kwa neno nguvu, lakini si kweli. Anaweza kusema 10,000 inahitajika kwa sababu mtoto wangu analazwa na anakaribia kufa na wanahitaji kununua dawa ya kutoka Marekani na pengine naomba nisaidie. Na huyu wa pili labda atafanikiwa, lakini si mtu wa kweli. Na sisi Wakristo, maneno yetu yanapaswa kuwa ya kweli kwa sababu ni kufanana na mambo jinsi yalivyo na uhalisia, na si kuwa na ile maneno ambayo si kweli, lakini tunafikiri yatatufanikisha katika malengo yetu. Na ni muhimu sana na ni ugonjwa kubwa sana katika kanisa siku za leo, ambayo tunakubali na tunaishi katika hali ya uongo, na matokeo yake ni kwamba hatuaminiani. Mume na mke wake hawaaminiani, ndugu na ndugu hawaaminiani, wazee wa kanisa hawaaminiani. Na hii haifai kwa Wakristo. Wakristo tunapendana, tunafuata Yesu, tunaishi katika haki na tunapaswa kuenenda katika kweli. Kwa hiyo maneno yetu na mwenendo wetu pia yawe katika jambo la kweli. Tukimbie hali ile, tukimbie desturi ile ya kutumia maneno yetu kwa kudanganya au kwa kutumia maneno ya uongo yasiyo kweli kupendeza na kupata kitu ambacho tunataka, na tuwe watu wa kweli. Mchungaji.
Kweli inajenga, kweli inapotumika inawajenga watu kuwa wamoja, kuwa kitu kimoja. Lakini kwa njia hiyo kweli inamtukuza Mungu, kwa sababu ni mapenzi yake kwamba kweli inaposemwa na inapotumika basi inamtukuza Mungu kwa kuwa ni tabia ya Mungu katika kuwa na ukweli. Lakini kweli inawaleta watu pamoja, inawaunganisha watu, inajenga urafiki, inajenga undugu wa kiimani, na inajenga kutunzana, na inajenga kuwa na uhusiano na ushirikiano mzuri kwa maisha ya kila siku. Kwa hiyo kweli ni hazina ya watu kukaa pamoja, lakini ya watu kudumisha uhusiano wao kwa wao, lakini pia watu kudumu katika uhusiano na Mungu, kwa sababu Mungu ni kweli, ni tabia yake, na watu wake wanapaswa kuwa na tabia hiyo hiyo ya Mungu, na kwa njia hiyo Mungu anaweza kutukuzwa katika mambo ambayo wanayafanya na kuyaishi pamoja. Kwa hiyo kweli ni muhimu. Mahali ilipo haijaleta madhara, mahali ilipo haijaumiza watu, haijawagawa na kuwatenga watu. Migogoro mingi inayotokea kwa watu ambao wanaishi pamoja, mingi imetokana na kutokuwa na ukweli kati yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaleta maumivu. Ikiwa kweli haitumiki na watu hawaitumii, inaleta shida. Lakini kuponywa kwa watu katika majeraha ya mioyo inategemea tu kama ukweli umetumika vizuri katika yote wanayoyasema, wanayoyapanga pamoja na kuyafanya kwa pamoja. Ukweli ukitawala ni hazina na ni sifa kubwa ya kuwafanya watu watunze maisha yao kwa pamoja. Na Yesu ni kielelezo, na wanaomshuhudia hapa hawakuwa marafiki zake, walikuwa ni maadui kabisa. Lakini kumbe hata maadui wanaweza kuelewa nani ni mkweli na nani si mkweli. Na hapa ingawa wamekuja na lengo la kumtega, lakini wanachokithibitisha ni sahihi kwamba wewe ni mkweli na Katika ukweli hauangalii mtu usoni, hauangalii cheo cha mtu, ila unaangalia ule wajibu wa mtu anapaswa kuwaje. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kwa Yesu namna alivyo mtu wa kweli, na ikawa ni sifa yake, na kwa njia yake inaweza kutuongoza katika kuenenda na kweli.
Kwa hiyo usiogope watu, usijali cheo, usitazami sura, lakini jitahidi kwa ujasiri na imani kumpendeza Mungu na kusema mambo ya kweli kila wakati. Usiogope matokeo, kwa sababu itakuwa unampendeza Mungu na unakaa katika usalama na mapenzi yake. Basi tukiendelea na kufikiria hiyo swali ambayo walimuuliza Yesu kwa ajili ya kumnasa, wanasema, je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio?
Hili lilikuwa ni swali la mtego, kwa sababu kwa mazingira hapa kuna makundi mawili ambayo kwa kawaida hayapatani, Mafarisayo na Maherodi. Hawapatani hawa kwa sababu Mafarisayo ni watu wa dini, Waisraeli hawa waaminifu kwenye dini yao na bidii wanayo kwa mambo ya dini, na Maherodi ni watu wa siasa, si watu wa dini. Hawa ni watu wanao support serikali na mambo ya serikali. Kwa hiyo kuungana kwao hakukuwa na ukweli, isipokuwa wote walikuwa wanatafuta sababu ili huyu mtu wampate na wapate mashtaka dhidi yake. Kwa hiyo mtego ni kwamba Yesu kama alivyotangulia kusema, angesema tulipe kodi, kundi la Mafarisayo ndio angekuwa wa kwanza kumtuhumu kwamba huyu amekuwa adui ya Waisraeli na ana support mambo ya utawala, mambo ya ukoloni. Lakini pia angesema tusilipe, Maherodi wangekuwa wa kwanza kumshutumu kwamba huyu analeta uhaini wa kupinga serikali na sheria zake. Kwa hiyo makundi yote mawili yalikuwa yanatafuta nafasi ya kumpata Yesu na kumtafutia makosa. Lakini majibu ya Yesu yanaonyesha kwamba kusema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, maana yake anahamasisha kodi ilipwe na watii serikali. Lakini pia anaposema ya Mungu mpeni Mungu, maana yake anahimiza wao kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu na kumtii Mungu. Kwa hiyo mtu mmoja ana wajibu wa kumpenda na kumtumikia Mungu, lakini pia mtu huyo huyo mmoja ana wajibu wa kutii serikali na kufuata sheria za nchi. Kwa jibu lake liliwaweka sawa wote, na walishangaa kwamba hii ni hekima ya ajabu. Kwa hiyo na Yesu ni Mungu, alifahamu nia yao na dhamira yao, lakini bado kwa hekima ile ile aliwasaidia kutimiza wajibu wao kwa Mungu na kutimiza wajibu wao kwa nchi, kwa kutii serikali, mamlaka iliyopo na taratibu za nchi.
Kwa hiyo anatumia mfano wa dinari kwa sababu juu ya dinari kuna sura ya Kaisari, na Yesu anafananisha sura hii ya Kaisari na jinsi ambavyo wanadamu wameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Na kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu si kwamba tunafanana na Mungu kiusura, lakini tunafanana naye kitabia, lakini hasa sisi ni watoto wake na tunatawala kwa niaba yake hapa ulimwenguni na tunamwakilisha Mungu. Kama hii dinari yenye picha au anwani ya Kaisari inamwakilisha Kaisari, na pia na sisi tunamwakilisha Mungu. Na Yesu kwa kutumia mfano huu anasema basi kama kitu hiki ni cha Kaisari, mpe Kaisari, lakini wewe ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mali yake, ni miliki yake, wewe ni wa kwake. Kwa hiyo anaposema kumpa Mungu yaliyo ya Mungu, maana yake ni kumpa Mungu wewe, kama Paulo anavyosema baadaye kuongea na Wakristo ambayo waliokolewa kwa neema ya Mungu, anasema basi toa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Na Yesu anapowaita watu kumfuata anasema jikane mwenyewe na kunifuata. Kwa hiyo wito wa Yesu ni kumfuata Mungu kwa kujikana, Na kumtoa Mungu kila sehemu ya maisha yetu. Ndiyo maana ya kumpenda Mungu kwa moyo na kumpenda Mungu kwa nguvu zetu zote na roho yetu yote. Lakini pia ni jinsi tulivyoumbwa. Si tu kwa Wakristo, watu wote, wanadamu wote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ni wajibu wa wote kumpa Mungu yaliyo ya Mungu ambaye ni nafsi zao wenyewe, na amani yake ni kumwabudu na kumshukuru na kumheshimu na kuishi kwa kadiri ya neno lake. Kumpa Mungu yaliyo ya Mungu ni wajibu wa wanadamu wote, na dhambi ni pale ambapo tumekana kufanya hivyo, na tunaishi katika uasi na kutokutambua ya kwamba Mungu ni Mungu wetu, lakini pia kutokutambua ya kwamba sisi ni mali yake. Tukiangalia vifungu viwili, naomba basi tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ambaye ni neno kwa Wakristo hasa. Tulikuwa tunasema wanadamu wote kwa sababu waliumbwa kwa mfano wa Mungu ni mali yake, lakini Wakristo zaidi, kwa sababu kwa vile tulivyotenda dhambi na kuanguka na kukabiliana na hukumu, Mungu alituokoa, alituosha, alitutakasa, alituhesabia haki. Na Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19 anasema, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, ni mali yake, lakini zaidi sana kwa vile ambavyo tulikombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, tulinunuliwa kwa thamani, na sisi sio mali yetu wenyewe. Maana yake nani anatuamulia maisha yetu? Nani anatuongoza maisha yetu? Nani anatutawala? Mungu. Kwa hiyo kumpa Mungu yaliyo ya Mungu ni kufanya nini? Ni kumtumikia Mungu. Na sehemu ya kumtumikia Mungu kwa maisha yetu yote ni kutii watawala wote ambayo Mungu alituwekea. Watawala wote ambayo Mungu alituwekea. Kwa hiyo naomba tusome waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13. Anasema, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, kama walio huru ila wasiotumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Kwa hiyo kumpa Mungu yaliyo ya kwake na kuishi kwa Mungu ni kutii watawala wote katika maisha yetu, ikiwa ni katika familia na nyumba, ikiwa katika kanisa, lakini hasa maana yake katika vifungu hivi ni ile ya serikali, kutii serikali, ikiwa ni raisi, ikiwa ni mkuu wa mkoa au wengine wa karibu, ikiwa ni polisi na jeshi na nyingine, tunapaswa kuwatii. Lakini pia alikuwa anazungumzia kuhusu nini? Kodi. Kwa hiyo kibiblia, kumwabudu Mungu, sehemu ya kumwabudu Mungu ni kulipa kodi, kulipa ushuru. Na Wakristo, najua siku zingine tunateswa sana na mambo ya uchumi na tuna hofu sana, lakini inatubidi kuenenda katika kweli, kumpa Mungu yaliyo ya kwake. Hii ni pamoja na kulipa kodi, kulipa VAT, kulipa ushuru, kuenenda vizuri. Na hii ni nzuri kwa ajili ya taifa lote, hii ni nzuri kwa jamii. Ni kumtii rais na kutii serikali, na ni kumpendeza Mungu na kumtumikia Mungu. Changamoto labda kwa wengine, lakini tunaweza tukiishi kwa imani.
Ni muhimu sana katika utii. Ni wazo na ni mafundisho ya Biblia na ni maagizo ya Biblia kwa Wakristo wote. Wajibu tulionao katika mamlaka zinazotawala ni kutii. Tuna wajibu wa kutii. Kwa sasa nchi yetu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna wajibu wa kushiriki katika uchaguzi, kupata viongozi. Mara baada ya kupata viongozi, tuna wajibu wa kutii.
Wakati mwingine inawezekana kuna matukio na mambo kadhaa ambayo si mazuri yanaweza kutokea katika utawala, lakini haimaanishi ule wajibu wa kutii unaondoka, kwa sababu kuna jambo baya limetokea na serikali imekosa, haiondoi wajibu wetu wa kutii. Angalau serikali ipo hata kama kuna mambo mabaya mabaya. Nimeshuhudia mahali watu wakilalamika kutokuridhika na mwenendo wa utawala wa serikali, na Wakristo wanasema hii haijatokana na Mungu, hii si serikali ambayo imewekwa na Mungu. Inawezekana hisia zikavuka mipaka ya kufikiri kwamba Mungu hajaweka serikali, lakini si kweli. Serikali zote ambazo zinatawala duniani ni sehemu ya Mungu kutawala dunia kupitia serikali. Kwa hiyo mapungufu machache tunayoweza kuyaona hayaondoi ukweli wa kwamba hizi ni serikali ambazo Mungu anatawala ndani yake. Kwa hiyo viongozi wana wajibu katika wema na ustawi wa watu na nchi, wana wajibu wa kutunza na kulinda. Na ndio maana tunahimizwa tusiwe sababu ya kutenda mabaya, kwa kuwa serikali ina wajibu wa kuadhibu wakorofi na wabaya. Na inapowawajibisha haimaanishi ni mbaya na haijatoka kwa Mungu. Lakini Wakristo tukumbuke tu kwamba wajibu wetu tunaiombea serikali, lakini pia tunatii serikali. Na kutii serikali ziko sheria mbalimbali. Na moja ya wazo hapa Yesu alihimiza, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari ya kodi. Kwa hiyo kuna sheria inayoongoza watu katika kulipa kodi, na tunapaswa kutii. Tunapaswa kutii kwa hiari, lakini pia tunapaswa kutii kwa lazima inapotubidi au inapobidi serikali kutumia ulazima wa watu kulipa kodi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Mungu mwenyewe amelibariki, tuwe na viongozi, tuwe na serikali, na ndani yake anatawala, na hao ni watumishi wa Mungu katika kuongoza na kuendesha mambo ya nchi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutii, na tunapotii tunamtumikia Mungu. Mungu haji kwa sura ya umbo la binadamu, lakini anawatumia binadamu walio viongozi makanisani, anawatumia binadamu walio viongozi kwenye serikali ili kuleta ustawi na kutunza watu wake. Tuna wajibu wa Kristo wa kutii ili tumwabudu Mungu katika ukweli huo wa utiifu.
Asante sana. Kwa hiyo kuenenda katika kweli, uwe mtu wa kweli, usijali sura, usijali cheo, lakini sema neno la kweli. Usidanganye watu, usitumie hila, lakini maneno yako yafanane na jinsi mambo yalivyo, ili upate kumpendeza Mungu. Na kwa vile ambavyo Yesu anatuongoza, tumpe Kaisari yaliyo ya kwake, tutii serikali, lakini hasa katika mambo yote tumpe Mungu yaliyo ya kwake, yaani nafsi zetu, maisha yetu, uzima wetu, na tutoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Na tuombe.
Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii ya pekee sana ambayo unatupatia ya kukaa na kujifunza kutoka kwako kupitia neno lako. Katika wajibu wetu wa kulitumikia kusudi lako kwa kufundisha na kuhubiri neno lako, tunakusihi kwamba utatujalia ili tuwe wa kweli na tuhubiri kweli ya neno lako. Utuwezeshe kwa Roho wako Mtakatifu ili maisha yetu na mambo yote ya maisha yetu ya kila siku yaongozwe na kweli, kwa kuwa kweli ni sifa yako na ni kweli ni tabia yako. Tunaomba kwamba iwe tabia yetu na iwe ni sifa yetu, ili upate kutukuzwa kwa ushuhuda wa maisha na mienendo yetu. Na tunaomba hivi kwa imani katika jina la Yesu. Amen.